Septemba 14, 2023 ilitokea ajali katika kata ya Olmoti Ngaramtoni ya chini wilayani Arumeru mkoani Arusha na kusababisha vifo vya watu sita kufariki papo hapo baada ya ajali hiyo kutokea. Ajali hiyo ilikuwa ikihusisha magari mawili ambapo gari ndogo ni ya kubebea abiria maarufu kama Hiace na nyingine ni gari kubwa aina ya Scania. Kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo alithibitisha watu sita kufariki dunia na kusema taarifa za awali ni gari ndogo kukosa mwelekeo na kwenda kugonga mti, ambapo alitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari baada ya kutokea ajali hiyo. Mkuu wa wilaya ya Arumeru amefika kuwatembelea majeruhi pamoja na kushiriki kuaga miongoni mwa watu ambao walifariki katika ajali hiyo iliyotokea mkoani Arusha.
Leo tuko hapa kwenye hospitali ya Mount Meru. Tumekuja wana wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya ya Arumeru. Tumekuja kuwapa pole, kuendelea kuwapa pole wenzetu ambao wamepoteza ndugu kwenye ajali ambayo ilitokea jana pale Kisongo. Na kama mlipopata taarifa ambayo ilitolewa na mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa kwa siku ile ya jana, ni kwamba tumepoteza Watanzania wenzetu sita, na mpaka siku ya leo wote watano wameshatambulika kati ya hao sita. Kwa hiyo ni mmoja tu ambaye bado hajatambulika, na mwili mmoja umeshachukuliwa kuelekea Mererani kwa ajili ya kumpumzisha mwenzetu. Muda mfupi uliopita tumemwaga hapa kwenye mochwari ya Mount Meru. Miili mingine taratibu zinaendelea, ndugu wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuja kuchukua miili iliyobaki, na huo mwili mmoja bado tunasubiri ndugu waweze kuja kuutambua. Na majeruhi wanaendelea vizuri. Wenzetu wa uongozi wa hospitali ya Mount Meru wanaendelea kupambana, kuendelea kuwasaidia ili wenzetu pia waweze kurudi katika afya njema. Kwa hiyo timu nzima ya madaktari hakika wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba majeruhi pia nao wanapata afya njema. Na niseme kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana. Jana baada ya kupata taarifa ya ajali, haraka sana wenzetu wa jeshi la polisi waliweza kufika kwenye tukio na kuweza kuwasaidia majeruhi, lakini pia kutoa miili ambayo ilikuwa imepata shida kwenye eneo husika, wakawakimbiza hapa kwenye hospitali ya Mount Meru, na zoezi lile lilifanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini pia madaktari na timu nzima ya wauguzi hapa wameendelea kuwasaidia majeruhi, na wote serikali imefanya hivyo bila kudai gharama zozote za matibabu. Kwa hiyo serikali imejitolea pia kuwatibu majeruhi wote mpaka watakapopata nafuu na kuweza kurudi tena kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Ile tu kuwaomba madaktari wawe waangalifu wanapotumia madereva waendelee kuwa waangalifu wanapotumia vyombo vya moto huko mabarabarani, kuendelea kufuata sheria za barabarani ili kuweza kuepusha hizi ajali ambazo zinagharimu maisha ya Watanzania wenzetu.
Pokea majeruhi 9 na miili 6, na miili imehifadhiwa mochwari kama ambavyo maelezo yametolewa, na mitano imeshatambulika, mmoja bado haujatambulika. Tunaamini kwamba ndugu na jamaa watafika kwa ajili ya kuja kutambua. Majeruhi wanaendelea vizuri. Jopo la madaktari, wauguzi pamoja na watumishi wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru jana walikesha kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa majeruhi ambao wamepata ajali na kuimarisha afya zao. Niseme tu kwamba majeruhi wanaendelea vizuri Wengi wao sasa wameshapata fahamu na 7 wako maodini na wawili tumewalaza katika chumba cha wagonjwa mahututi, na hao wawili hali zao zinaimarika. Tunatarajia kwamba kwa juhudi ambazo zinafanywa na madaktari basi watapata afya njema. Kama ambavyo mkuu amesema ni kwamba serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba tunaimarisha afya za ndugu zetu, na huduma tunazozitoa mpaka sasa hivi hatuchaji gharama, sababu ni ajali na hakuna ambaye anatarajia kupata ajali. Kwa hiyo huduma inayoendelea kutolewa sasa hivi ni bure kwa majeruhi wote. Kwa hiyo ni watoe shaka kwamba majeruhi wanaendelea vizuri.
Miongoni mwa majeruhi hao wanaume ni wangapi, wanawake ni wangapi?
Wanaume ni 4, wanawake walikuwa ni 3.
Na miongoni mwa hao ndugu zao wameshatambuliwa kwamba wanajua kwamba kuna ndugu zao ambao.
Wote wametambuliwa toka jana, ndugu zao walianza kuja, kwa hiyo wote wametambulika na ndugu zao wanaotambua kwamba wana wagonjwa wako hapa.
Mwisho kabisa, wito wako kwa wale ambao kuna ndugu mmoja ambaye ni marehemu hajatambulika, labda kwa ambaye atasikia taarifa hii, angalau kama ndugu yake aliondoka jana hajampata bado.
Tunatoa tu wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha ambao hawajapata ndugu yao na basi wasisite kuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ili kuweza kupata taarifa na kuangalia kama mwili wa ndugu wao unaweza ukawa ni huo ambao bado haujatambulika. Si ni mpaka ndugu akijitokeza ndio tunajua sasa anaitwa nani, ana umri gani, anatokea eneo gani. Kwa hiyo sasa hivi tuna status yetu tunasema hajatambulika bado.